Nitawapa mtazungumza. Kwa hiyo aliyozungumza Mheshimiwa Waziri ni pamoja na kuhakikisha kwamba tunaifikia jamii. Sasa imekuwa ni bahati sana, mimi natoka kwenye kikao ninakutana na jamii yenyewe. Mbuyuni oye! Kwa hiyo niseme nyinyi mmekuwa ni watu wa bahati sana, lakini lengo la jukwaa hili ni kuhakikisha kwamba changamoto zote ambazo wananchi wanazipata na hawana ufafanuzi wake, wanakuwepo watu ambao wanasimama badala ya waziri na kuhakikisha kwamba wanapeleka taarifa kwa waziri na mambo hayo yanafanyiwa kazi. Mbuyuni mpo tayari?
Tuko tayari.
Haya, Mbuyuni mpo tayari kumuunga mkono mama yetu Daktari Dorothy Gwajima?
Tuko tayari.
Wala ambao mpo tayari msimameni. Haya, mpigeni makofi kwa waziri wetu. Haya, kwa hiyo niseme kwamba hii imekuwa ni fursa kubwa sana kwenu. Kwa hiyo mimi kama mkurugenzi wa taasisi ya Peak Foundation ambayo mlipa fursa ya kuja hapa, badala ya kuja kuangalia studio zenu, nimewaletea mambo mapya kutoka wizarani. Mbuyuni mpo? Kwa hiyo niseme kwamba Mheshimiwa Waziri anachokilenga ni kuhakikisha kwamba tunakomesha ukatili wa kijinsia kwenye jamii, kwa sababu tumekuwa na matukio mengi ambayo yanajitokeza kwenye jamii lakini hayaripotiwi. Nani aripoti? Ndio maana waziri amekuja na mpango huu sasa kwamba wewe una mchango gani kwenye eneo unaloishi. Kuna masuala ya rushwa ameyazungumzia kwamba watu wamekuwa wakitoa rushwa kwa sababu hakuna mtu ambaye anaweza akamshtua waziri au akashtua serikali, watu wamekuwa ni waoga. Lakini ninavyowaona nyinyi Mbuyuni TV au Mbuyuni Group ni watu ambao mko vizuri. Kwa hiyo nitafikisha salamu kwa Daktari Dorothy Gwajima kwamba baada ya hapa nimekutana na viongozi, nimekutana na wanagrupu na wamekubali kumuunga Mheshimiwa Waziri mkono. Lakini jambo lingine ni kudumisha mahusiano yetu hasa kwa kutumia mitandao ya kijamii. Nishukuru kwamba nyinyi tayari mna online TV japo bado ni changa, lakini nyie mnaweza mkawa ni mchango mkubwa sana kwenye taasisi hii ambayo au jukwaa hili ambalo limeanzishwa bado jipya kabisa. Nyie mkawa ni watu wa kwanza kuziposti kazi za Mheshimiwa Dorothy Gwajima kwamba amekuja na huu mpango kwa ajili ya kuifikia jamii. Lakini vile vile hapa mlipo nyinyi ni watu ambao mnatoka kwenye madhehebu, si ndio? Kuna Waislamu hapa, kuna Wakristo hapa. Kwa hiyo kule makanisani pia mtufikishie taarifa kwamba Mheshimiwa Waziri amekuja na mpango ambao atashirikisha jamii kwa ujumla, ikiwemo na wachungaji, lakini taasisi zingine, kwa mfano kama mashirika yasiyokuwa ya kiserikali na Kongo na kadhalika, kuhakikisha kwamba kila jamii inawajibika. Kwa hiyo mwisho niseme kama kweli mmeamua kulipokea hili, Mheshimiwa Waziri anahitaji vijana kama nyinyi. Mheshimiwa Waziri anahitaji vijana ambao ni wabunifu, wasiokuwa wavivu, watu ambao wanaweza kujitolea kumsaidia kazi. Na niseme waziri wetu ni mchapakazi. Na tuseme kwamba rais alichagua jembe, sio? Kwa hiyo waziri anafikika. Kwa hiyo hata siku mkihitaji tuwe naye na mkutano, tuwe na conference naye azungumze na nyinyi kwa njia ya Zoom meeting, yuko tayari kuzungumza na nyinyi. Lakini na mimi ni watume sasa kwamba network hii ya Mbuyuni Group, kila mmoja akiwa na watu watano na wewe mtu akawa na watu watano, maana yake tunaweza tukatengeneza network kubwa sana kwa wilaya ya Ubungo. Tukatengeneza network ambayo tutalinki moja kwa moja na Mheshimiwa Waziri hata tunapokuwa na tamasha zetu au stand comedy au vitu vyenu ambavyo mnavyo, mkivifanya vinaendana na maudhui ya Remutu, maana yake waziri anaweza kuwashika mkono.